Na Yesu tunakushukuru. Asante, umetupa kibali na nguvu na neema kutuleta tena siku ya leo mahali hapa. Haikuwa kawaida kuwapo tena mbele za uso wako katika uso wa nchi, lakini kwa sababu ya upendo wako Mungu uliotujalia, na ndiyo maana tupo hapa leo kuja kukuabudu. Tumejikusanya ulivyotukusanya wewe. Umetukusanya nasi tumekusanyika kuja kukusifu na kukutukuza. Asante Mungu wa utukufu, uliyejaa neema na nguvu na maajabu. Utujaze sasa huo utukufu wa wema wako, huku ukiwa tayari Mungu umesafisha mioyo yetu. Maana tumekuja mbele zako hali tu bado hatujui tufanye nini, lakini Mungu wayajua yote, tusaidie na kutuongoza. Tuondolee ukakasi wote ambao Mungu wakati mwingine unaweza kusababisha njia zetu zisiwe kamilifu mbele zako. Wajalie watu wako wote uliowapa kibali siku ya leo. Yale wamekuja nayo basi Mungu yakawepo majibu kwa ajili yao. Na kushukuru kwa sababu kila mmoja utasema naye. Asante kwa utukufu ulioweka tayari kwa ajili yetu. Amen. Leo nataka tuzungumze maneno machache lakini yakusaidie kufikia utimilifu. Kuna jambo moja bado ambalo unahitaji kulijua katika kila hatua ulionayo, kwa sababu bado una safari ya maisha mengine ambayo ni muhimu sana kujitambua. Kwanza nataka kujua, sisi sote tumekubaliana pamoja kuja kuabudu Mungu mmoja, si ndio? Wangapi wamekubali kuja kuabudu wote pamoja? Kwa sababu pasipo makubaliano hatuwezi kwenda pamoja. Tusipokubaliana hatuwezi kufikisha hatua yote ya pamoja, kwa sababu kutakuwa na mapingano, na yakiweko mapingano hatufiki. Lakini tukikubaliana, manake yako matokeo ya jambo hilo kufanyika tena kwa ukubwa. Na leo hii tuko mbele za Mungu, tukikubaliana wote kumwabudu Mungu, tukaacha mambo mengine yote, tukasema leo tumekuja kuabudu, yako matokeo ya waabuduo Mungu katika makubaliano. Maana Mungu anakaa katikati pia ya makubaliano. Lakini hili nalitamani sana litambulikane sana katika hatua zote tunapokuja kuabudu. Tunapokuja kuabudu, kuna vitu vinakuwaga vinaweza kujificha ambavyo vitamficha mtu asijue namna gani ya kuabudu. Kuabudu siku zote ni makubaliano ya waabudu waliojikusanya mahali pamoja. Wakikubaliana katika kuabudu, zipo nguvu kutoka kwa Mungu zinakuja katikati ya waabuduo waliokubaliana. Lakini sio pale unasema naabudu, kila mtu aabudu cha kwake, inakuwa ni ngumu. Mungu hawezi kushuka mahali pa watu ambao hawana makubaliano. Haleluya. Kwa hiyo najua leo bila shaka mmoja mmoja tutakubaliana wote kwenda pamoja, si ndio? Tutakuwa pamoja katika hili, si ndio? Tutakuwa pamoja katika kuabudu, si ndio? Tutakuwa pamoja katika kusikiliza neno la Mungu, si ndio? Wangapi wanasema tutakuwa pamoja? Yes. Nguvu ya kuwa pamoja katika kuabudu ina matokeo ya Mungu kufanya jambo. Narudia tena, nguvu ya kukubaliana kwa pamoja ina matokeo ya Mungu kufanya jambo sawa na yale watu walikuwa na majambo yao kwa Mungu wao, sawa na vile walivyokubaliana kukusanyika. Mfano leo tumekusanyika Jumapili. Ni Jumapili, kila mmoja amekuja na jambo lake, lakini amekuja katika mkusanyiko.
Na vile ambavyo kila mtu anakuwa na mawazo yake, lakini kuna saa lazima tukubali kwamba tumejikusanya katika moja, ili tutakapokwenda kufanya maombi yatakuwa ni maombi yako katika hali ya pamoja. Tutakapomwita Mungu naye ataangalia katika hali ya pamoja na kushusha baraka zake kwa sababu ya watu wako pamoja. Anasema katika Zaburi ya 133, anasema tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta mazuri yashukayo katika kichwa cha Haruni na yamiminikayo katika ndevu zake, naam hata katika pindo la vazi yake. Anasema yatafanania kama umande ushukao katika mlima Hermon. Huko ndiko Mungu anaziamuru baraka zikae uzima na hata milele. Nini basi kinaweza kutupa ushindi? Lazima tukubali tuwe na nia moja tunaposimama mbele za Mungu katika ibada. Ninaposema nia mamoja, simaanishi yale mahitaji yako mtu ayajue, ila tunakuwa katika hali ya pamoja kumwomba Mungu huyu mmoja, kwa sababu ametupa kibali cha kusimama pamoja. Na ndio maana tukisimama pamoja tukiwa katika hali ya kumwomba Mungu kwa umoja, hayawezi kuchelewa majibu. Mimi ni mfano mmojawapo. Mara nyingi nawapaga mfano huu, nasemaga hivi: siku moja tukawa na kikundi cha pamoja, tukawa tuna nia mamoja kila siku jioni usiku, kwa uaminifu katika masaa yale tuliyokubaliana kukutanika. Tulikutanika mara nyingi zaidi ya mwaka mmoja, lakini matunda yalionekana makubwa zaidi kuliko kawaida ya siku zote. Kwa sababu ya pamoja tulikusanyika, Mungu alishusha nguvu zake kwa ukubwa zaidi, kwa sababu tulikuwa na mania mamoja. Nia ya pamoja ni matokeo. Hata kama ulikuwa unapungukiwa nguvu, nguvu inakuja na wewe inakuambukiza. Ulikuwa hujui kuomba, utapata nguvu ya kuambukizwa, unaanza kujua kuomba. Mimi ni miongoni mwa watu nilikuwa sijui kuomba. Nilipojikusanya katika ile kundi nikaanza kujifunza kuomba, nikajua. Kwa sababu kuomba pia ni kazi ngumu. Kuyapanga maneno ya Mungu akusikie ni kazi ngumu. Na kama hujawahi kuomba unashindwa, unabaki umekaa. Ninyi wenyewe pia ni mashahidi. Hata leo mnaomba, lakini mlikuwa mjui kuomba, mlijifunza katikati ya mkusanyo ya watu wengine. Hayupo aliyewahi kuingia tu akajua kuomba. Hapana, kuna kuwa na kuambukizana mkiwa pamoja katika nia moja ya roho huyu moja, katika makubaliano ya kumwomba Mungu. Na ndio maana hata ukija kanisani, jitahidi sana kujiingiza na wewe katika mamoja, katika roho. Tunapokwenda kutembea katika roho, katika maombi, kunakuwa na nguvu inayokuja kwa ukubwa, kutegemeana na watu walio nia mamoja, ili Mungu aje afanye yale ambayo wamemuomba. Hata sasa lazima, hata kwetu kwa leo, ni lazima tujiweke katika hatua hiyo, kwa sababu itatupasa saa nyingine tumuite Mungu, lakini hatuwezi kumuita Mungu kama hatuna nia moja. Lazima liweko jambo linalotufanya tuwe na nia moja. Kwanza, nia moja ni nini? Ni kutambua wakati huo uko katika malango ya namna gani. Kwanza lazima tujue tumekuja kuabudu Mungu. Sasa tunataka kuimba. Mmoja anasema mimi kuimba siwezi. Tunataka kucheza, mwingine anasema mimi kucheza siwezi. Tunataka kuomba, mwingine anasema mimi maombi siwezi. Yaani inamaanisha hawezi kuongea, lakini anaongelea ndani. Kwa hiyo pale mnataka kumwomba Mungu na yuko patikana katikati ya mtu msiokubaliana, Mungu hawezi kushuka. Inakuwa ngumu. Maandiko yanasema kwa sababu wakiweko wawili watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina langu, Hapo wakiomba nitakwenda kulifanya. Anasema kwa kuwa wakiwepo wawili watu watatu, nami nipo katikati yao waliojikusanya kwa ajili ya jina langu. Wakiwapo watu wawili watatu wamejikusanya kwa ajili ya jina langu, na mimi nitakuwepo hapo katikati yao. Mimi nataka kujua, tuko hapa, tupo katika hali ya kumwita Mungu, na tunapotaka kumwita Mungu nafikiri kuna kitu fulani tunakihitaji kutoka kwake. Kwanza, katika hali ya kawaida siku zote mtu anamwita Mungu kwa sababu ya maisha yake binafsi, hamna lingine zaidi. Kwanza maisha yake, anataka Mungu ampe utajiri na mafanikio. Mbili, anasema Mungu nilinde niwe na afya. Tatu, anasema Mungu niepushe na kifo cha mapema. Na jambo lingine anasema sasa nimekuja kukuabudu. Wakati jambo hilo sio kweli. Tunatangulia kumwabudu kwanza Mungu, ndipo tunamwambia haja zetu. Lazima ujue na samini sana unapokutanika kanisani, jitahidi kuwa miongoni mwa watu na wewe umo katika makubaliano. Watu wanaposema sasa tumsifu Mungu, kubali na wewe ingia kusifu. Sasa tunakwenda kumchezea Mungu, kubali na wewe umchezee Mungu, kwa sababu kutakuwa na saa unataka kuonyesha mahitaji yako, Mungu atashindwa kukuelewa kwa sababu haumo katika kundi la makubaliano. Watakapoomba wale waliokubaliana, yako matokeo. Wewe utataka kwenda kuomba katikati ya watu waliokubaliana, itakuwa ngumu. Yesu anasema huyu mtu ametoka wapi aliyevaa vazi tofauti na wale waalikwa? Mtupeni nje. Sasa tukijua tumekuja mbele za Mungu, lazima tujue tumekuja kwa makubaliano na tumekusanyika mahali hapa kwa sababu liko jambo tunalitaka kwa Mungu, na tukitaka kufanyika jambo lolote kutoka kwa Mungu, kuna namna ya kukubaliana. Na ndio maana tukisema Bwana Yesu asifiwe, najua mnaitikia amen bila shaka, lakini mnaitikia wote kwa makubaliano. Lakini wakati mwingine usijue unachoitikia amen, hapo pia inakuwa ni hasara kwako, kwa sababu unafanya mambo usoyajua. Kukubali kwako ndio mlango wako wa mafanikio. Yesu anasema iweni katika hali ya umoja kama mimi na Baba tu pamoja. Lolote tunalolifanya silifanyi mimi isipokuwa Baba aliye ndani yangu. Mkono nauona ni wa Yesu nafanya, lakini anasema sifanyi mimi kwa sababu ya pamoja. Na ndio maana hata tukisema tunakwenda kuomba, siwezi kusema mimi ndio muombaji, nasema ninaomba, lakini wako watu wanaomba ndani yangu. Hata leo hii ninaposimama na hubiri, sihubiri kama mimi, isipokuwa yupo anayehubiri nje yangu. Nikisema nje yangu namaanisha maneno haya hayaji kwa ajili yangu, yanakuja kwa ajili yenu ninyi na mimi pia. Kwa sababu maneno haya hayahubiriwi kwa ajili ya malaika, yanahubiriwa kwa ajili ya sisi watu. Tunapokwenda sasa katika waabudu, yani waabudu wa Mungu, kuna sehemu lazima waondoke katika kuchelewa kwao, kwa sababu unapofika katika hatua ya kuchelewa katika roho, kuna mambo yanasimama, na hayo yachunguze, utayajua kwamba ni hakika. Mimi nasema hivi, mara nyingi ukiwa ni mtu ambaye haupo katika makubaliano, mambo mengi yanachelewa. Ndiyo, hata katika mambo ya kiserikali wanasema msipokubaliana hawawezi kukupa mkopo. Mkikubaliana, wanasema mmekubaliana wote kwa kikundi kimoja, wanasema ndiyo, tunawapa mkopo.
Mmoja akisema mimi sikubaliani, mkopo hamna. Batasema tafuta mwingine mtakao kubaliana naye, mtapewa mkopo. Haleluya. Leo nazungumzia uweza na nguvu ya makubaliano yanayokuja kwa pamoja. Na haya makubaliano ya kuja kwa pamoja yana nguvu iletayo matokeo. Mfano, nikisema watu wawili waliokubaliana waje hapo mbele wamwombe Mungu, utaona kitakachotokea kwa uhalisi. Kuna kuja na nguvu ambayo haijawahi kuwapo, na yeye mwenyewe huyo muombaji atajishangaa. Ama nikasema basi kundi la watu watano lije hapa mbele likubaliane, lianze kuomba katika kweli, si katika mfano, liombe katika kweli, katika yale ambayo anataka kuyaomba. Kutakuwa na nguvu sio ya kawaida. Tutaanza kushuhudia kama miujiza, lakini ni makubaliano. Chochote kisichokubaliana alafu tukakisimamisha mbele za Mungu, Mungu hawezi kuwapo hapo. Labda niweke mfano, iko hivi. Unajua ipo hivi. Mimi mhubiri niko hapa. Mimi namkubali Mungu kwamba amenituma nije kwako. Lakini nikija kwako wewe usipokubali kwamba mimi sijatumwa na Mungu, ujue yale ambayo utakuja hapa hupati chochote. Sababu sijakubali. Kwa sababu kila aliyekubali yako matokeo. Vivyo hivyo hata wewe, kama liko jambo jema ambalo Mungu amekuthibitisha, mtu mwingine akikataa hawezi kupata chochote kutokana na hicho alichokikataa. Tunaelewana? Hata kwenye familia. Si kwenye familia zingine wako watu wanakataliwa, anaweza kaonekana kama si mtu, lakini kukiwa na uthibitisho wa Mungu ndani ya huyo mtu, umkataa wewe, lakini Mungu akimkubali yako matokeo. Alafu yule aliyemkataa hawezi kuyala matunda yale, kwa sababu ni miongoni mwa watu waliokataa. Tukimkubali Yesu, lazima na sisi tukubaliane. Yesu ametuunganisha katika pamoja, hajatuunganisha katika kutawanyika. Ndiyo, kwa sababu unapomsema Kristo ni mkusanyiko wa watu wote waliokaa katika pamoja, katika kuyatenda mambo yote. Ukimkubali Mungu kadhalika hivyo hivyo, na Roho Mtakatifu hivyo hivyo. Uwezo ukasema namkubali Roho Mtakatifu, alafu kubaliani na nguvu zake. Mimi nasema lolote unaloliona Mungu alitendalo, liwekee mikakati ya kujiunganisha na wewe. Kutakuwa na faida hata utakaposimama katika hali ya uhitaji, kwa sababu ni miongoni mwa watu wapo katika umoja, Mungu atatenda. Safari ya mimi hata kufika hapa nilipo, nilikuwa ni miongoni mwa watu napenda kuwa pamoja na waabuduo, wenye kupenda kuomba, wenye kupenda kufanya Mungu awepo katikati yao. Pote nilipokwenda, ibada za nyumbani nimezifanya sana, mchanganyiko na madhehebu mbalimbali. Nimewahi kufanya maombi na ibada za watu ambao tulikuwa tunakutana dini tofauti. Tulikuwa tunakutana kuna Waroma, tulikuwa tunakutana wa KKT, tulikuwa tunakutana wa Pentecost, tulikuwa tunakutana na watu wa Mashahidi, japo na walikuwa na wenyewe wanakuwa na wako tu, lakini tulikuwa tunaomba na Mungu alinipa kibali mimi cha kuwafundisha, japo na mimi nilikuwa sijui mengi, lakini yale yale yalikuwa yanatupa mwamko wa Mungu kutusikia. Nguvu gani ya kukubaliana?
Kuondoa taratibu za makabila yetu, kuondoa taratibu ya madhehebu yetu, kuondoa taratibu ya mambo mengine ambayo ni ya kibinadamu. Yalitufanya tusogee mpaka leo hapa mimi nimefika pia. Na wakati huu pia naendelea kusonga mbele. Haleluya. Sasa ni nini kinachomchelewesha mtu kwenye maisha yake? Ni ile ambayo kila mtu kujiona anajua ana Mungu kuliko mtu mwingine, ana uwezo wa kuongea na Mungu kuliko mtu mwingine. Kumbe hamna. Mungu haongei tu. Mungu huongea katikati ya makusanyiko. Na Bwana anapenda sana kujitukuza katikati ya watu waliokubaliana, wakawa na sauti moja. Maandiko yanasema siku zile mitume walipoona pamechafuka, wakajikusanya kwa pamoja, wakawa na nia moja, wakamwita Mungu kwa sauti moja. Pakawa na kishindo, pakatikisika. Wakamwambia Mungu awawezeshe kufanya miujiza na maajabu na ishara na kuwaokoa watu. Bwana akawaitikia, akawamwagia Roho wake, wakapata nguvu ya ujasiri. Zipo hatua za kila kitu unachokitamani kwenye uso wa nchi, lazima kifanyie kazi. Tambua uwepo wako kwenye mazingira hayo yanamaanisha nini. Na kama uwepo wako kwenye mazingira hayo hakuna maana yoyote, upo upo tu, usitarajie mkono wa Bwana utakuwa juu yako. Kuna vitu utaanza kuhangaika na majibu yake utakuwa huyajui. Utahudhuria, utatoa sadaka yako haina kitu, kwa sababu sadaka tunatoa mahali tayari umejua. Sababu sadaka ni roho. Mimi siwezi kupeleka sadaka sijajua chochote, sitoagi mpaka nikielewe, kwa sababu najua sadaka itaongea mbele za Mungu. Sasa nimepeleka haijaongea chochote na mimi sijui chochote, nini natarajia? Hamna kitu. Ndio unaanza kulalamika, oh, natoa sadaka, natoa mafungu ya 10, sisikii, nasikiaga eti Mungu anabariki. Atakubarikije uelewi chochote? Lazima liweko nalolielewa, lile litakalokupelekea wewe unachokifanya uone matunda yake. Mimi siwezi kuanzisha kampuni hali sijui kampuni wanaanzishaje. Siwezi kuanzisha kilimo hali sijui kilimo wanaanzishaje. Siwezi kuwa mfugaji hali sijui mifugo wanafugaje. Lazima nijue ndipo nianze kufuga. Yes. Hata kuhubiri tu, siwezi kuwa mhubiri sijui anahubirije. Siwezi kuwa mwombaji sijui wanaombaje. Lazima niingie nione wanavyofanya, na ndipo na mimi nitasema naweza. Kwa sababu chini ya jua hakuna lisilowezekana. Yote yanawezekana ukimwamini Mungu. Ila kuna kujichoka. Ukiwa ni mtu wa kujichoka, kuna vitu tunasema umepungukiwa utukufu wa Mungu. Kujichoka kuna kusababisha ujitenge na mazuri. Kujichoka kunasababisha uone kila kitu, hata kilicho kizuri na ukiona ni kibaya. Ukijichoka chochote kinakukinai. Hata ukisema omba, huwezi kuomba kwa muda mrefu. Utakuwa na maombi yasiyokuwa na pointi yoyote. Ukianza kuinama na kuomba, unaanza kuomba unasikia kuchoka. Ujue kuna vitu vimepungua, havipo katika umoja. Nguvu ya pamoja ni msukumo unaotembea kwa nguvu isiyosimama, na ni hatua ambayo kila anayeabudu aliye katika roho ya pamoja anafika mbali sana. Ni viwango visivyoweza kutamkika, ni neema ambayo huwezi kuielezea namna yake inavyotenda kazi.
Ni nguvu inayotembea kama moto wa umeme. Ndiyo maana maandiko yanasema hivi, akiwako mmoja hawezi kumshinda adui yake, lakini wako wawili wanaweza kushinda na kumpiga mtu yule hata kumshinda. Ni kwa sababu ya vile walivyokubaliana kwa mapatano makamilifu. Yesu ametuleta kwa mapatano makamilifu ili tupate nguvu itokaye kwa Baba tukiomba katika nia moja. Neema hii ipo wazi, japo imefumbwa machoni pa watu wasiomtafuta Mungu. Kuna kitu lazima ukifanyie kazi. Nilizungumza hata Ijumaa, lazima mtu uwe na tabia fulani na uichague tabia itakayofaa kwa ajili ya maisha yako. Kama utachagua tabia ambayo kabisa haiwezi kusogeza maisha yako yaende mbele, inakuwa ni wewe mwenyewe umechagua hilo fungu. Maana na yenyewe ipo katika makubaliano, sababu tabia nayo inakaa katika makubaliano. Vile unavyoifanya iwe katika makubaliano ndivyo inavyotembea na wewe, kuleta jema au baya. Kwa mtu lazima ajue anachokifanya akifanyikagi katika hali ya binafsi, kinafanyika kwa sababu ya makubaliano. Maandiko yanasema Bwana akasema na tumfanye mtu, kwa kulikuwa na makubaliano. Haleluya. Akasema na tumfanye mtu akawe kama mfano wetu na kwa sura yetu, akatawale nchi na vilivyomo. Nje ya hapo Mungu bado anasema ni mtume nani? Na yenyewe alikuwa anatafuta makubaliano. Ni mtume nani aende kwa ajili ya wanadamu? Kwa sababu kila linalokuwa na makubaliano lina nguvu yake. Na ndio maana mtu akiwa mmoja hawezi kufanya jambo lolote peke yake. Lakini wakiwa na makubaliano wakiwa wengi, kuna majambo makubwa yanafanyika. Hata nchi haiendeshwi na mtu mmoja, inaendeshwa na watu wengi. Hata kanisa haliendeshwi na mtu mmoja, inaendeshwa na watu wengi. Popote, hata familia haiendeshwi na mtu mmoja, inaendeshwa na watu wengi. Kila jambo. Lakini kama familia haina makubaliano, kuna vitu vinaharibika huko ndani. Yes. Kama alikuwa na watoto, unakuta walikuwa wanasoma wanaanza kupotea njia ya masomo kwa sababu pamekuwa hapana makubaliano. Ulipwaji wa ada unakuwa haupo, wanafukuzwa shule, au watoto wanaanza kuwa mabaladhuli, vurugu, kwa sababu makubaliano ndani hamna. Lakini wakiwa na makubaliano, watainyosha familia, itanyoka, maana watashauriana namna kuiendesha. Naongea na mtu hapo. Nguvu ya makubaliano ni kubwa kuliko ya mwenyewe binafsi. Na popote ukisimama mwenyewe binafsi, kumbuka mara nyingi matokeo ni madogo. Lakini mkiwa wawili, watatu, wanne, yako maelfu ya maelfu ya mamia ya maelfu ya matokeo. Bwana anasema Mmoja anapiga 1,000, wawili 10,000, wakiwa watatu ni zaidi. Makubaliano. Mwambie jirani yako makubaliano. Sio lazima tuitane, nayo ni sawa, lakini kuna saa nyingine unamhusudu mwenzio, unatamani huyu awe karibu yako, muwe mnafanya makubaliano ya maombi, makubaliano ya kusikilizana neno la Mungu, makubaliano ya kutenda kazi, makubaliano ya kufundisha wengine, na makubaliano ya kutembea pamoja pasipo kukwaruzana. Ndivyo ilivyo kanisa. Kama kanisa halina makubaliano, tutasengenyana humu ndani kila siku. Na utamwangalia mwenzio unaona hana kitu chochote, utamdharau. Ukimwona unaona hana kitu, hana Mungu. Ukimwona unasema hataki kuwa rafiki yangu. Ukimwona unasema hana maombi yoyote ambayo anaweza kaomba yakawa faida kwangu. Ukimwona unasema sitaki kuwa karibu na huyu mtu. Msema mimi nataka niwe karibu tu na mtumishi wa Mungu, niwe karibu na baba. Na wakati mwingine wewe unasema mimi siwezi kuwa karibu na baba, hana kitu. Alafu unataka kaombe Mungu. Mimi nasema utachelewa na huwezi kufika, na wakati mwingine utabaki kwa mnungunikaji. Ifike saa alivyo mwenzio usijali, ni maamuzi yake, ameamua kuwa hivyo. We jali ambavyo ulivyoamua na wewe, kama vile na yeye hata jali ulivyo wewe. Kwa nini usiishi maisha yale ambayo umeyachagua mwenyewe kuliko ukafuatilia maisha ya mwenzio? Maana ya mwenzio hayakupi faidi wewe, ni faida yake mwenyewe aliyeamua. Kila aliyeamua ni faida kwake, ikimpa hasara ni hasara yake. Kwa kila jambo analolifanya mtu ni kwa ajili ya mtu mwenyewe binafsi. Lakini faida kubwa ni ya makubaliano. Hiyo ndio imebeba ukamilifu, na matokeo yake ni makubwa kuliko ya kawaida. Mwangalie jirani yako. Najua wakati mwingine huyo jirani umekaa naye humuoni kama mtu. Mwangalie jirani, unamwogopa nini? Au umetoka kumsengenya asubuhi asubuhi, sasa bahati mbaya umekaa naye hapo hapo. Inaweza ikatokea umemsengenya ndo Mungu akasema utakaa naye leo ili nikuonyeshe kwamba mimi sina mambo kama hayo. Alafu anakuweka karibu yako. Unaweza kuwa umetangulia kuingia, yeye anakuja pale pale ulipokaa. Habari ya asubuhi mtumishi, anakaa. Unamwangalia mzuri. Unatamani kuhama hapo, lakini sasa utashindwa kwa sababu si ushakaa. Na begi umeweka hapo, na daftari yako umeweka hapo. Uone Mungu alivyo mzuri sasa, wa ajabu. Hebu ishi vile unavyoamua. Asikupangie mtu namna ya kuishi. Kubaliana na Mungu alivyokuumba, ili utakapomuomba akufanyie mambo, kwa sababu umejikubali na umemkubali Mungu. Ukikubali, maana utamkubali na mtu mwingine. Kuna wengine wanaudharau uumbaji wa Mungu alivyomuumba. Anaona mbona hakuniumba mimi, ameniumba mweusi sana. Sasa weusi usi ndio Mungu ameuanya, uwe nao. Mwingine anasema mimi ameniumba sijui nikoje. Unajua mwingine anajichukia eti kwa sababu pengine hakusoma kabisa au aliishia darasa la 7. Mimi nasema hivi, uishie darasa la 7, umefika chuo kikuu, umefika wapi? Una kazi, huna kazi, kubali. Ndipo Bwana atafanya jambo jipya zaidi. Lakini kujihangaisha na kujichelewesha, unajiharibia nafsi yako kwa sababu hujaweka makubaliano ya kwamba nakubali vile Mungu amenifanya. Sasa ukikubali vile Mungu amefanya, ni rahisi utakubaliana na watu wengine pia.
Leo nataka kukubali ili uweze kumkubali na huyu uliyekaa naye hapo karibu. Ili sasa ukisimama katika kuomba, hutajiona wewe kwamba wewe ni mzuri kuliko mwingine. Unajua kuna saa mtu anajidai, anajiangalia. Alafu anamwangalia anasema mimi sio kama yule, mimi mzuri kuliko yule. Kwa Mungu hamna hiyo, kizuri kiko ndani ya mtu, kwenye roho ya mtu. Maana Bwana hatazami vile unavyotazama wewe. Anaangalia ulivyojikubali kwamba mimi huku ndani ndiko kuliko na utimilifu wa makubaliano. Kwani ukienda benki wanakukopesha kwa uzuri wako? Wanaangalia nini? Kilicho ndani ya moyo kinachozungumza cha ukweli cha makubaliano. Yaani hata kama ungekuwa una jicho, una mapele usoni, moyo kukiwa msafi, mkopo unapewa. Na kwa Mungu iko hivyo hivyo. Hata kazini, kule kazini hawaangalii jinsi ambavyo umeumbwa, wanaangalia kilichoko ndani. Ingekuwa watu wanatazama sura, basi magerezani wangefungwa wote wenye sura mbaya. Na kule hospitali wangehudumiwa wenye sura nzuri, wenye sura mbaya wangekuwa wanakufa kila siku. Lakini ukienda kule Muhimbili utakuta watu mpaka wenye sura ambazo unaogopa hata kuziangalia. Lakini wanahudumiwa tena kwa moyo mzuri. Nakwambia hivyo kweli. Ukitaka kuyajua ya kwamba Mungu ni mzuri, nenda sehemu hizo za idara hizo, utakutana na vitu vya ajabu ambavyo wewe leo unaviona havifai. Hebu jionyeshe unafaa, na uliye karibu naye onyesha kama anafaa kwako pia. Ili saa ifike sasa tuwe na makubaliano mamoja tunaposimama mbele za Mungu. Tunapoomba yasiweko ya kutuchelewesha. Kuna mambo yanachelewesha mambo yetu kujibiwa kwa sababu mipango ya moyo iko tofauti na Mungu. Mwangalie jirani yako, mwambie utaacha kunichukia. Mwangalie tena, mwambie utaacha kunichukia. Anasemaje? Amejibu? Hebu mtazame usoni asikuone aibu. Mwambie hivi utaacha kunichukia? Mwangalie tena. Mdindile, mbona mwangalie hapo? Angaliana hapo. Mwambie utaacha kunichukia. Anasemaje? Mwambie sema kweli. Anasemaje? Ameacha leo eh? Akiacha atakuwa na tabia njema, si ndio? Maana hata mwenyewe hatafika hatua ya kuchukia. Unajua kuna watu wengine wanachukia mpaka wasema, lakini mimi kwa sababu mtu fulani ndo amenifanya niwe hivi. Hivi kweli kuna mtu anaweza kumfanya mtu akawa hivyo? Isipokuwa ni Mungu pamoja na mtu huyo ndo amekuwa hivyo. Lakini si mtu mwingine ndo amemfanya awe hivyo. Mtu hana nguvu ya kumfanya mtu isipokuwa Mungu na mtu kwa makubaliano. Vile unavyotaka uwe ni wewe na Mungu, sio mimi wala sio mtu mwingine. Maamuzi na makubaliano ndio yanaweza kufanya vile unavyotaka uwe. Ndiyo. Kwani ukitaka uache kazi, unaweza ukasema kuna mtu fulani miaka ameniachisha kazi. Si ni vile ulivyoamua uwe unaacha kazi, si ndio? Sasa pale utamlaumu nani? Hamna kulaumika isipokuwa wewe uliamua, na Mungu wako alisema basi kama umeamua acha. Lazima tuwe na kitu tunaitwa mapatano. Tukikubaliana kupatana, hatutamwona mtu yoyote kuwa mbaya, na hatutahisi tabia yoyote alionayo kwamba ni mbaya, Isipokuwa yeye aliye na tabia mbaya atajifunza kwa mtu ambaye hana tabia mbaya, atajiona yeye amepungukiwa, ataanza kubadilika. Kama vile unajua kuna watu wengine wanasema na mimi natamani kuwa mtu muombaji. Sasa ili awe mtu muombaji lazima asogee kwa watu wanaoomba. Na wale wanaomba hawatasema jifunze kuomba, ataanza kutamka naye neno moja moja kwa kuiga yale anayosema nani yule. Mwisho wa siku atakuta hai kuna kufunguka naye kuongea maneno zaidi ya yale ambayo nani alikuwa anatamka mwingine. Umenielewa? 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 Sasa ukimchukia mtu, nikwambie madhara yake. Ukiwa kila siku umebeba mtu unayemchukia kila siku, umebeba mtu unayemchukia kila siku, matokeo yake hakuna ambalo Mungu atalifanya kwako. Kila utakapoomba naye atatengeneza kukuchukia. Ingawa maombi utapeleka yataenda, lakini hatayajibu, atasikia kuchukia. Kama vile na wewe unayemchukia anavyoongea na wewe, masikio yako si yanasikia, lakini unamchukia. Na Mungu atasikia maombi yako, lakini atakuchukia, maana yake hatakupa chochote. Kama vile ambavyo na wewe huwezi kumpa chochote unayemchukia. Nakwambia hivyo ili utengeneze sasa mapatano na makubaliano. Utakapokaa katika hali hiyo, hakuna lolote litakalomchukiza Mungu utakaposimama kumwomba. Bwana atatenda. Lazima tukubali kugeuka na kuzianza kuzisha tabia zilizo njema na za kweli, na ndo asili ya kuumbwa kwako. Vitu vingine vimekuja tu kwa sababu ya wivu na fitina. Wakati mwingine unamchukia mtu kwa sababu ya wivu. Pengine kuna mazuri alionayo, alivyoyafanya ukayaona, kwa nini nafanya mtu kama huyu? Ndiyo. Si unajua hata kwenye nyumba mtu mmoja akionekana na hela unaanza kumwonea wivu. Hataki kuwa na hela nyingi kuliko mimi. Hata kwenye familia mkizaliwa pamoja ukaanza kuonekana, unaanza kuonyesha mafanikio, lazima uchukiwe. Kwanza utaanza kuombwa hela mara kwa mara ili zipungue ziishe, ili uwe kama wao. Ndiyo, ukikuta ndugu zako kila siku wanakuomba hela, hawafurahi kuwa wewe una hela, wanataka ziishe uwe kama wao. Ndiyo, kwa sababu kuomba hatukatai, lakini sio siku zote. Akikuomba namwambia na yule, mimi nimemwomba amenipa kiasi kadhaa, muombe nawe, ana hela nyingi yule. Na yule anaomba, anaye anamwambia na mwingine ana hela nyingi, muombe. Ukiahidi tu kwamba nitakupa, ujue ndio kila siku message za simu na simu zinakuja. Ili nini tu ifike saa usiwe na hela. Zikiisha alikuwa anajidai anavyo tayari, wamekamilisha zoezi lao. Na ndio maana natakiwa uishi kwa akili, uwe na ufahamu, fanya mambo yote kwa kiasi katika mambo yale unayoona ni mazuri.